Yako mengi sana ambayo tunaamini kwamba unataka ama unatakiwa kuyafahamu katika sheria za soka, na kituo ni kimoja tu, ni ndani ya Kipyenga cha Mwisho, sehemu pekee ambayo unaweza ukapata darasa la sheria za soka, pengine na kuondoa utata ule ambao ulikuwa nao katika mechi kadha wa kadha ambazo umezitazama, hususan za ligi kuu ya NBC ambayo imeshika kasi kweli kweli, ligi ambayo una sehemu moja pekee ya kuishuhudia ambayo ni ndani ya Azam Sports kwenye kisimbuzi cha Azam TV pekee. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, nahodha wako kwenye Kipyenga cha Mwisho kwa siku hii ya leo, nikiwa na Osman Kazi, lakini pia tukiwa tuna mwalimu Hemed Mteza. Huyu ni mkufunzi na tunapozungumzia sheria za mpira wa miguu, basi vichwa hivi viwili vitakwenda kukupa kile ambacho ulikuwa unakikosa ama umekikosa katika mechi ulizowahi kuzitazama hasa za juma hili ambalo limepita hapa. Osman Kazi na Mzee Mteza, karibuni sana kwenye kipindi.
Shukran, asante.
Asante, asante.
Mko vizuri?
Ramadhan Alwatan Ramadhan Mgoda.
Naam.
Ya, vipi hali?
Alhamdulillah, tuko vizuri.
Tuko vizuri?
Tuko sawa sawa.
Alhamdulillah.
Kama ambavyo Azam TV ndio sehemu pekee ambayo watu wanaangalia ligi kuu ya NBC na kombe la shirikisho la Azam Sports, basi ndivyo ambavyo sehemu pekee ya kufahamu na kuelimika kuhusu sheria za soka ni ndani ya Kipyenga cha Mwisho
Bila shaka yote.
kabisa.
Nimepata shabiki mmoja mpya. Anaitwa Mama Sabrina.
Okay.
Mama Sabrina.
Sabrina.
Bwana yule ni mfuatiliaji mzuri sana wa Kipenga cha Mwisho. Alafu ni mshabiki kindaki ndaki wa timu moja inaitwa Mashujaa Football Club. Yeah. Nimekutana naye leo asubuhi, ananiambia ni timu ya nyumbani kwake Kigoma.
Sitapata shida kujua anatokea wapi. Ndio nasema sitapata shida kujua anatokea wapi.
Umeona eh? Mama Sabrina. Basi leo ananiambia bana tumefungwa lakini ndio mpira hivyo, lakini mimi naipenda sana hiyo timu. Kama basi hizo salamu zitafika
Basi zimefika. Zimefika.
bila shaka.
Mzee Mteza, za muda kidogo.
Nashukuru
Muda mrefu kidogo umepita.
muda mrefu umepita, lakini binadamu wanaonana, milima ndio kitu ambacho
Alikiba amesema tutakutana.
Sisi sio milima. Tutakutana tu.
Tunakutana hapa.
Kama ambavyo tumekutana mimi na wewe mtazamaji wa Azam Sports kwenye Kipyenga cha Mwisho kwa siku hii ya leo, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa. La kwa sasa tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja kufungua ukurasa wa kwanza wa Kipyenga cha Mwisho kwa siku ya leo. Usiondoke. Ukae kwa kutulia na kutega sikio lako na macho yako yaangalie kwa umakini zaidi, kwani hapa ndipo ambapo tunapokwenda kufungua jalada la siku ya leo katika Kipyenga cha Mwisho, kuangalia yale matukio ambayo yalikuacha wewe ukiwa na utata ama yalimwacha yule akiwa na utata. Nini kilitokea? Ilitakiwa iweje? Sheria inasemaje? Hapa ndipo mahala sahihi kwa wewe kuondoa utata huo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko na mkufunzi Hemedi Mteza, lakini pia yupo hapa mtaalam Osman Kazi. Bwana, sasa wiki ilikuwa ngumu sana unajua.
Ngoda, kabla hujaendelea, naomba nichokoze kitu kidogo. Unajua kazi mchokozi. Asili yangu mimi mchokozi. Mwalimu, hii nini?
ndio mpira wa miguu
Mimi nategemea utasema hiyo ni low two. Kwa hiyo wewe umekimbilia kusema moja kwa moja. Sasa mpira wa miguu huu mwalimu, vipi tena hauna upepo na nini, unakuwaje huu? Eh? Hauna upepo
huu haufai kuchezewa kulingana na sheria ya pili ya mpira wa miguu ambayo inasema mpira lazima uwe na baada ya ujazo.
au sivyo? Bwana Ngoda, huu mpira ndugu yetu Hassan Ahmed alimwomba kaka yetu Mashaka, mratibu wa mashindano ya Kuambiana Cup. Tulikuwa naye kwenye show ya wiki ya juzi. Unasikia? Bana, tunaomba Kuambiana Cup watupe mpira. Kaka, huo mpira tangu siku hiyo nimepewa, mimi natembea nao haji kuchukua.
Mpaka leo.
Sasa mimi naomba ruhusa moja. Huu mpira usipokuja kuchukuliwa wiki ijayo, tunautumia kwenye kipenga cha mwisho.
Okay.
Au sivyo?
Limeisha hilo. Hilo limeisha.
Asipokuja kuchukua wiki ijayo, tunatumia kwenye kipenga cha mwisho.
Sawa.
Brother Mashaka, utaturuhusu kama mpira tuendelee kutumia kwa sababu haji kuchukua sasa. Haya.
Sawa. Tuanze.
Alright.
Ugumu wa wiki ulichagizwa na vitu vingi sana na matukio yalikuwa ni mengi sana ambayo yaliwaacha watazamaji wakiwa na gagaziko.
Ramadhan Ngoda, sisi ni waandaji wa AFCON inayotarajiwa.
Naam. Sio milima.
Sisi Tanzania, Kenya na Uganda. Na bahati nzuri au bahati mbaya, wiki iliyopita ambapo nilitaka kuligusia topic la marefari wetu ambao safari hii wamekosa nafasi ya kwenda AFCON, alafu tunapata uwenyeji. Unajua unapokuwa mwenyeji, kaka, mimi ni watu waliponihoji nikaambia mimi sifikirii mnachokifikiria nyie. Mimi kuna kitu kinaniumiza kichwa. Tunaenda kuandaa AFCON insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Privilege ya kipekee kabisa tumeipata Tanzania. Am I right or not?
You are.
But national team yetu, mareferi wetu, are they ready for this AFCON? If they are not, tunafanya nini? Nini mikakati yetu kuhakikisha when AFCON will be played in Tanzania, marefari wetu watakuwa competent enough kuweza kusimamia hizo game? Kwa sababu hiyo nayo ni sifa.
Yeah.
Tanzanian referees were the best in this tournament. Si sifa kwetu, sifa kwa familia.
Na ikiwezekana hata mwamuzi wa mechi ya fainali au Mtanzania.
Kama hatutofanyikiwa kucheza fainali Tanzania, au sio? Awe Mtanzania, au sivyo?
Waamuzi wetu wacheze.
If kwa sababu wakicheza Tanzania against Cameroon, hawezi kuwa waamuzi hawatakuwa sehemu ya, but kama hatutocheza fainali basi the set of Tanzanian referees should officiate that game.
Of course hataweza kucheza Mtanzania.
Hayo ndio mimi ninayoyafikiria, hayo ndio maono yangu mimi. But sasa kama ndio hayo maono yangu mimi, what is Kipenga cha Mwisho doing kuhakikisha kwamba hilo linatokea mwaka ambao ni mwaka gani tunaanda?
2027.
2027, au sivyo?
Miaka 4 kutoka leo.
Yes, of course, miaka 4 kutoka leo. Exact. Tuna miaka 4. Je, marefari wetu watatupa kitu? Sijamaliza hilo. Alwatan, leo mimi nimepokea message, naomba nisome kwa ruhusa yenu.
Inshallah.
Imetoka kwa ndugu yetu mmoja ambaye namba yake ya simu ni 071 0718 997 9, sisemi zinazoendelea.
Na mwisho na ishara ngapi? Hizo za kati basi
Sawa. Huyu ndugu yangu bwana ametuma hii message, anasema assalamu alaikum ndugu Othman Kadhi. Bwana huyu jamaa sanamu yangu kaipatia kisawa sawa, Kadhi kaipatia sawa sawa, hongera yake kwanza. Mimi naitwa Saidi Nuru, naishi Kinondoni Mkwajuni. Ni mfuatiliaji wa kipindi cha Kipenga cha Mwisho. Kipindi ni kizuri sana na hongereni jamani, hongera hiyo tumepewa.
Nashukuru.
Shukran.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Kero yangu mimi ni kwa hawa marefa wetu, kwa nini kila siku wanaionea Azam Football Club? Akamalizia na tu hivi, kwa mfano ile offside ya juzi dhidi ya Dodoma Jiji, mbona line 2 alikuwa mahali sahihi? Alikuwa mahali sahihi kweli? Tunahitaji Azam FC afanye vizuri kimataifa, wakati hapa ndani kwenye ligi yetu anaonewa kila siku. Hiyo anaonewa kila siku kaiweka kwa caps lock.
Kwa herufi kubwa.
Message hapa.
Ametoa ya moyoni, amesema ametema nyongo.
Kaka, mimi nilikuwa nije na vitu tofauti, lakini kutokana na hii message leo nikaibadilisha kipindi kabisa, kwa sababu ame not only kuigusa mechi maalum, lakini pia inaingia kwenye topic ya 2027.
Ndio.
Tunafanya nini? Mwalimu, leo sijakuita hapa kuja kuchambua, hatujakualika leo kuja kuchambua. Tunaomba wewe ni baba yetu, ni mkufunzi uliyebobea, sawa? Naomba uangalie matukio haya ambayo yametokea kwenye hizi mechi. Ligi kuu yetu ya NBC inaonekana kote duniani sasa hivi. Episode ya 250 hapa nilikuwa na msururu wa watu, nilikuwa na kaka yangu Bakari Malima, nilikuwepo na ndugu yangu Mataja wa marketing kutoka Azam TV. Tukawa tuna discuss madhara ya maamuzi mabovu ni yapi na faida yake, maamuzi sahihi faida yake ni ipi kwa hizi timu zetu. Sasa ndugu yetu amegusia mechi ya Dodoma Jiji versus Azam Football Club. Kumbuka tunaenda kuichambua timu ambayo ilikuwa inafanana kwa points na wenzake wawili, kwa maana ya Azam Football Club pointi zake zilikuwa zinafanana na Yanga pamoja na Simba. Sawa? Ni mbio ya farasi wakubwa watatu, Azam, Simba, Yanga. Au sio? Tuitizame hiyo mechi, tuangalie maamuzi yaliyotolewa, and then mwalimu, nitaomba utoe neno lako la busara kwenye haya maamuzi ambayo yanatolewa.
Sawa, twende Osman.
Bwana, ulivyosema hiyo twende Osman, Mheshimiwa Mwana FA aliitwa jukwani na Nandy, akamwambia Nandy, let's go Nandy. Tukio hili hapa, mimi naanza na hili hapa, dakika ya 80 ya mchezo, assistant referee,
Kanyanyua kibendera.
flag ipo juu. Flag iko wapi? Anakwenda na move, Sidibe anaingia na mpira, amedondoka chini. Flag ya assistant referee, wakati kipa anauachia, flag ipo juu, referee anamtizama.
Na alisema play on.
Tukio lilivyotokea, referee unamwona hapa anatoa ishara ya, anamwambia
Nyanyuka.
angalia hapa, anamwambia nyanyuka, alafu anamwambia assistant no.
Twende.
Referee anamkatalia assistant referee. This is a sign one kwamba there was no good cooperation kati ya waamuzi hawa wawili. Assistant referee namba 2 anatokea mkoa wa Arusha. Mwalimu anaitwa nani huyu?
Palapala.
Palapala. Yes, exactly. Na referee anatokea mkoa wa Pwani. Am I right? Referee wa mchezo. Wanatoka mikoa miwili tofauti. Hawakufanya hawa, mimi nasema tu hawakufanya homework yao vizuri ya kupeana majukumu. Tukija kuangalia incident yenyewe hii hapa, this is a clear foul. Why clear foul? Ngoja tuangalie hii replay hii hapa itakayofuata. Hii hapa, beki wa Dodoma Jiji alivyo slide hakufanyikiwa kucheza ule mpira na amesababisha movement ya Sidibe kuwa intervened na sliding yake. Okay, intention yake tunaweza tukasema okay fine, ilikuwa ni kucheza mpira, but he did not play the ball.
Just to play the ball.
Hakuucheza ule mpira, amesababisha Sidibe adondoke. It is not a intended foul. Tunaiweka kwenye category ya careless foul, au sivyo? Kama inaingia kwenye category ya careless foul, ina maana ilitakiwa kuadhibiwa direct free kick kuelekea lango. Hii sio penalty kwa sababu foul yenyewe haikutokea ndani ya penalty area, haikuwa penalty, ilitakiwa kwa free kick. Na kama unakumbuka, ngoja tuone hii clip itakavyoenda mwisho, tutakuonyesha nini kilichokuja kutokea. Mpira huo umeanza, unakwenda unakwenda, huku assistant referee anahangaika, anashusha, anapandisha bendera yake. Mpira hapa unaenda unatoka throw in, mpira umetoka throw in. Azam hao wanamvaa referee. Referee atatoka pale, anaenda kwa assistant wake. Alimfuata assistant wake, wakakubaliana kwamba
Ni foul.
ni foul na ipigwe direct free kick. Ngoja niangalie kama hiyo clip ya nani ya free kick ipo hapa. Okay. Imekwenda imekwenda. Bwana, hizi replay leo ndugu yangu Ima katokea za kutosha.
Usiwe na la kumlaumu.
Hakuiweka hiyo nani hii. Kwa hiyo mpira ulikuja kuanza kwa free kick. Ina maana referee alitoka akaenda kwa assistant wake, wakakubaliana. Sasa swali linakuja hivi, if the referee alikubaliana na assistant wake, nini kilimfanya mapema akatae? Sawa,
Hiyo sasa hiyo hebu tumwachie Mzee Mteza atuambie mazingira kama haya huwa yanasababishwa na nini? Mwamuzi kukataa uamuzi wa msaidizi wake ambaye huenda alikuwa karibu zaidi na tukio na aliliona, japokuwa yeye ndio mwamuzi wa kati, yeye ndio in charge, lakini akayakataa mwanzo. Baadaye katika hali ya kumfuata na kumwelewesha akakubali kwamba sawa, uko sahihi, inawekwa na ipigwe direct free kick.
Hii inatokana na ushirikiano. Ushirikiano haukuwepo, na kwamba kwa nini haukuwepo? Kwa sababu kabla ya mchezo kuanza inabidi waamuzi wakae pamoja wazungumze, na refarii ndio anakuwa mwenyekiti wa kikao kile, ambaye anatoa maagizo kwa waamuzi wake nini cha ziada angependa yeye asaidiwe baada ya zile shughuli zao za kawaida. Mkishakuwa na mawasiliano, masuala kama yale yasingeweza kutokea. Alafu tatu, refarii hakuwa na msimamo, kwa sababu refarii ndio overall in charge wa mchezo ule, kwa hiyo maamuzi yake ndiyo ya mwisho. Sasa haiwezekani ukatoa maamuzi ya mwisho ukaruhusu mpira mchezo uendelee, alafu baadaye tena unarudi unasema unakubaliana na central referee. Kama aliweza kukataa angekula jiwe tu vile vile moja kwa moja.
kwamba asikubaliane na, lakini mwalimu, nadhani sheria inatuambia kwamba the referee can change his decision provided that the game has not been restarted.
Ndio.
Na kilichotokea katika hii move kama tulivyoiona, mpira ulikuja kutoka ambao ulitakiwa kuanza kwa throw in.
Mpaka mpira ulikuja kutoka throw in ndio ulikuja.
Kabla haijachukuliwa throw in, yeye akaamua kurudi kwenye scenario na akauanzisha mpira kwa free kick, au sio?
Ndio.
Si anayo mamlaka hayo,
Mamlaka yanayo, lakini
lakini kwa sababu alishaonyesha kwamba yeye alikuwa anaamini katika maamuzi aliyoyatoa, angebaki na maamuzi yake.
angebaki na maamuzi yake. Halafu kuna ile time factor, muda ulikuwa ni mrefu sana tangu tukio lile mpaka mpira ulipotoka.
Mrefu mno.
Okay. Kwa hiyo hapa ni mzigo ambao anaubeba mwamuzi wa kati.
Ndio
Of course ni
ni mzigo ambao wanaobeba mzigo wakati kisheria, kwa sababu Kibendera alimsaidia jinsi alivyouona yeye, na alikuwa karibu zaidi na lile tukio, na refari alikuwa mbali na lile tukio.
na hiyo tukio. Hebu tuangalie kitu kimoja.
Nani alikuwa katika nafasi nzuri ya kuona kilichotokea?
Okay.
Kibendera alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuona.
Kibendera alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuona kilichotokea, lakini kwangu mimi naona kama mwamuzi wakati alikuwa na nafasi ya kuona whether ile tackling imeathiri hiyo movement ambayo unaisema ama la.
Nilijua Ngoda utakuja huko. Ngoja nikusaidie. Look at my position. Sawa? Hii position yangu mimi hapa nilipo, unatakiwa uone kwamba hapa mimi nawatizama kwa pembeni. Kwa hiyo mimi nageuka kwa assistant referee. Lakini nikija hapa wewe unageuka kwa, au mimi niendelee kubaki kwa referee. Niwe referee sasa, nichukue position ya referee. Kinachoendelea hapa mimi nitakachokiona ni tofauti na mimi nikiona kwa hapa. Sawa? Sasa engo ambayo assistant referee anayo, unaona hii engo hii? Anaona huyu anavyo slide na hii contact huyu ataiona kuliko referee hapo alipokuwa amesimama.
Okay.
Sawa? So assistant referee will assist the referee in any incident the referee has not seen. Eyesight ya referee hapa ilikuwa nzuri kuliko ya referee wake. Kwa hiyo alimsaidia sahihi.
Na hata distance. Na hata distance.
Unaona? Alimsaidia. Yeah, na hata distance.
Ukiacha eyesight, hata distance ilikuwa ya assistant ni ndogo kuelekea kwenye tukio kuliko hiyo.
Yes. Kuliko nani. Kwa hiyo ndio hii tunasema mwalimu amesema there was lack of cooperation, na ndio iliyopelekea hii.
Cooperation.
Sasa tuache hii. Ngoja tuje tuangalie goli ambalo Azam walifunga na likakataliwa, ambayo ndio hii message ya ndugu yetu Saidi
Ililenga.
imelenga. Hii hapa. Okay. Okay. Nado anabadilisha upande. Imeenda kwa Sidibe. Hivi alikuwa Sidibe alifunga goli au nani?
Ni Sidibe Lusajo?
Mwaikenda Lusajo huyo.
Lusajo.
Pana bado. Yes. This is it. Very clear. Look at the position ya assistant referee.
Kakaa na beki wa mwisho kabisa.
Yuko sahihi kabisa kwenye style offside. Jezi aliyovaa mchezaji wa Dodoma Jiji nyeupe, very clearly seen. He is in line with the second last opponent. He is in line with the second last opponent. If he is in line, ina maana alikuwa anaona kabisa mbele ya second last opponent hapakuwepo na forward yoyote. Sawa? Mpira unatoka, mtu anatoka nyuma, anaona kabisa, anamwona huyo mtu kwa sababu kuna viwili hapa. Kwanza huyu mchezaji ambaye anapasiwa, mbele yake kuna three last opponents. Kuna ngoja tuweke, yupo huyo hapa, yupo na huyo hapa, alafu yupo na goalkeeper huko.
GK
Watu watatu wapo, lakini assistant referee alikuja kumnyoshia offside. Very poor decision. Na hii tunasema kwamba amewanyang'anya Azam point 2. Azam leo angekuwa na benefit ya point 2. Game hii ingebadilika kama Azam angekuwa anaongoza goli moja. Dodoma angekuwa more creative kutafuta goli la kusawazisha. Magoli yangeweza kwa sababu umepewa bendera ya kumsaidia mwamuzi. Serious? 4 years from now unakuja unafanya kitu kama hii kwenye finali za AFCON. Guys, hebu naomba, unajua naongea kwa Kwa uchungu fulani because waamuzi wetu wakifanya vizuri ni sifa kwetu sisi, wakiharibu tunachekwa wengi jamaa. Eh?
Ni kweli. Tuendelee.
Very good goal imekataliwa. Naomba nije niangalie scenario hii hapa. Kuna vurugu ilitokea kwenye hiyo mechi. Kuna vurugu ilitokea kwenye hiyo mechi. What was the cause? Dakika ya 31 ya mchezo. Foul, no doubt there is a foul. There is a reckless foul. This is not a careless, this is a reckless. Lakini it is not even serious foul play. Why it is not serious foul play? Ni kwa sababu ngoja tu tuiweke vizuri hapa. Aliruka kwenda kuufata mpira, lakini aliruka in a very dangerous manner.
Mpira.
Angeruka kwenda kwenye miguu ya mpinzani wake, inatoka kwenye reckless inaenda kwenye serious foul play.
Serious.
Sawa. Sasa reckless challenge hiyo inakwenda na kadi ya njano. No doubt hii ilistahili kuwa kadi ya njano, na nadhani alionyeshwa kadi ya njano kama, ngoja tuangalie hapa. Okay, anamuita hapa, yes, anamuonyesha kadi ya njano. It was a reckless challenge na lakini retaliation hii aliyofanya mchezaji wa Dodoma Jiji Mtenje Albano, yani yeah, it's obvious kwamba inatuonyesha kwamba nani jina yake imetoka,
Mtenje. Mtenje. Malikundoye.
Ndoe attempt yake ilikuwa ni kwenye mpira na sio kwenye mguu, kwa sababu it was so close, angeweza hata kumpelekea mguu lakini hakumpelekea. So hapa maamuzi yapo mawili, Malek Ndoe yellow card na nani pia yellow card.
Mtenje.
Why yellow card kwa Mtenje?
Retaliation.
Because he retaliated. Sawa, hapa maamuzi yalikuwa sahihi kuchukua haya maamuzi, na
Kuna Mzee Msesi, kuna ugumu gani wa kubaini chanzo cha vurugu kama hii kwa mwamuzi au kwa waamuzi, lakini pia kuwabaini wale wote ambao wamehusika na wanastahili adhabu baada ya vurugu kama hii ambayo almost timu nzima inakwenda kukusanyika sehemu moja?
Jambo hili kiasi ni gumu, lakini si gumu. Kwa sababu gani? Wewe unaweza kuona wachezaji mmoja au wawili, na wasaidizi wako vile vile wakati wa tukio kama hili wanapaswa vile vile nao wawe wana take note. Nimemwona mmoja wawili, alafu unapata maelekezo kutoka kwa msaidizi wako kwamba yuko fulani na fulani. Sasa wewe hatua utakayechukua ni wewe.
maamuzi ni ya kwako wewe referee, kama referee unachukua maamuzi yako.
Uwezekano
Hii inaitwa mass confrontation. Inapotokea scenario kama hii, hapa ingependeza kwamba assistant referee aliyoko karibu na hii tukio pia angeingia hapo kwenye eneo kuwatenganisha kwamba jamani, hebu cool down, kuweka mazingira ya utulivu iwepo pale.
Angeingia ndani kwenda kusaidia.
Uwezekano mkubwa wa mistaken identity kwa mwamuzi kwenye kutoa adhabu. Of course ni scenario ambayo imetokea several times. Nafikiri hata yes, kwenye mechi ya Yanga nafikiri.
Imetokea juzi nani hii Yanga na nani hii alionyeshwa yellow card,
Kwani Mudathiri alikuwa ni nani?
ngoja, aliyecheza foul ni Mudathir, yellow card akaonyeshwa Moloko.
Yes.
Baadaye fourth official alimwambia nani referee kwamba ulimuonyesha sio, akamuita Moloko akamwambia hii nafutwa, akamuita Mudathir akamwonyesha yellow card. Vitu kama hivyo. Ya, sasa hiyo ndo utamuelewa mwalimu kwamba in such scenario waamuzi wote, referee, assistant referee close to the incident, fourth official na assistant referee aliyoko mbali, wote wanapay attention, nani anafanya kitu gani, nani anastahili kuadhibiwa. Wana advise referee Wakati ile tukio lilishatulia, wana advice bana, ilitokea hivi na hivi na hivi na hivi, angalia nini utakachoamua.
Sawa.
Hiyo sasa ndio inaitwa cooperation.
Sasa hiyo mistaken identity ndio iko kwenye masuala ya
Kwenye VAR.
VAR, yes.
Kwamba aliyepewa adhabu hakuwa sahihi.
katika vile vipengele vinne, kimojawapo ni hiyo mistaken
Yes.
Identity.
identity.
Yeah, yes, sawa sawa.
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 Inshallah tutakuja kuwa nayo huko mbeleni.
Inshallah.
2027 tutapata.
Inshallah, hiyo lazima iwe. Kwa sababu ni matakwa ya kimashindano. Kwa hiyo mashindano lazima yawe na VAR. Kwa hiyo tutakuwa nayo. Na uzuri ni kwamba serikali yetu ni sikivu, imesikia kilio cha uwanja Benjamin Mkapa, mabilioni yamewekwa, wekwa mazingira mazuri kabisa, VAR rooms zitakuwa safi. Kwa hiyo inshallah hiyo 2027 CAF hawatajutia na huenda wakashawishika kutuambia jamani, hebu 30 endeni tena.
Tuko vizuri, tuko vizuri. Inshallah. Sawa.
Tuendelee.
Okay. Bana, naomba tupate
Tuendelee. Hizi dakika ngapi tuendelee, alafu tuone raundi ya pili tunabakisha nini.
okay. Nije niangalie sawa. Hii hapa.
Hiyo nafikiri haitakuwa na maelezo mengi.
Moja
Iko very clear.
haina heka heka nyingi. Hii haina heka heka nyingi. Alright, shambulizi ilikuwa shambulizi kuelekea kwenye lango la nani hii tena. Adeyum Saleh, goalkeeper Gore wanaenda kufoka kwa nani?
Kwa maamuzi.
But Adeyum scenario kama hizi nimeshampata mara kadhaa.
Akiwa Coast, akiwa Kagera, akiwa Yanga
Yes. Anatakiwa kuelewa kitu moja, anakimbia kwenda kumlaumu assistant referee ambaye mwenyewe kwanza alikuwa kwenye offside position. Yeye mwenyewe assistant referee alikuwa amezidi, lakini aliweza kuona wakati mpira unatoka, yupo wakati mpira unatoka hapa, mchezaji ambaye alikuwa anapelekea mpira huyu hapa, lakini captain wake ndiye aliyewahifadhi.
alizidi. Yeah.
Yeye alikuwa anatizama mpira, au sio?
Na yeye alikuwa mbele kabisa.
Hakuangalia nyuma huku nyuma yake kama kulikuwa na watu au vipi. Unaona hiyo?
Lakini cha kushangaza, acha Adeyum, hata mlinda mlango mwenyewe pia, Daniel Mgore naye pia alikwenda, yeye alikuwa anaiona timu nzima.
So alienda of course, yaani timu nzima ili kwa hiyo maamuzi haya yalikuwa sahihi, maamuzi sahihi kabisa.
Osman. Sawa, sawa. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya kipenga cha mwisho. Bila shaka utakuwa umejibu baadhi ya maswali ambayo ulikuwa nayo katika mechi hii ya Azam FC na Dodoma Jiji ambayo ilifanyika katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma. Tutaendelea tena, maana ya kipenga cha mwisho ni mpaka pale ambapo matukio yote tumekupa tafsiri yake. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, niko hapa na Mwalimu Hemedi Mteza, lakini pia Osman Kazi. Usibanduke ulipo. Bado tupo na wewe katika kipenga cha mwisho kwa siku hii ya leo, na tunahakikisha kwamba unapata majibu ya maswali yote ambayo ulikuwa ukijiuliza wakati ukitazama mechi mbalimbali za ligi kuu ya NBC katika juma hili. Na niko hapa na Osman Kazi na Mwalimu Hemedi Mteza. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Karibu katika sehemu hii ya pili, tumalizie kile ambacho tumekisaliza katika sehemu ya kwanza ya kipenga cha mwisho. Osman, bado tuko katika uwanja wa Jamhuri, bado tupo Dodoma, bado tupo katika mechi ambayo ilikuwa na matukio mengi licha ya kwamba hatukushuhudia magoli katika mchezo huu.
Mechi ilikosa magoli ikapata matukio haya.
Yeah, hauwezi kukosa kila kitu. Nyoka hana miguu lakini mwendo anao.
Mwendo anao ya kweli. Attempt ya goalkeeper. Nilianza kujiuliza kwamba hivi goalkeeper akigongana na nani referee anahukumu foul? Ni wakati gani goalkeeper anapogongana na mtu Anahukumu foul
Tusiandikie mate. Tuna mwalimu. Mwalimu tuambie. Goalkeeper anapokwenda kwa attempt mpira akigongana na nani inahukumiwa foul?
Akigongana na opponent ndio inahukumiwa foul.
mpinzani.
Okay.
Kama attempt ya huyo opponent ilikuwa ni kwenda kucheza mpira alafu goalkeeper anataka asave. Naomba tu ni pause kwanza hapa. Naomba tukumbuke tu mpira ulikuja kuanza kwa foul, free kick. Sawa, eh? Ilipigwa free kick. Haya, tuendelee. Mwalimu ametusaidia. Angalia hii tukio. Faisal Salum cross, I mean corner. Je, kuna any scenario ya mchezaji yote wa Azam kwenda kumchezea foul goalkeeper? Hapa
Hebu rudia tena.
inakuja hapa. Hii ilikuwa ni dakika ya 10 ya mchezo.
Na huo mpira ulichezwa dakika ya 12 ndio ulichezwa foul. Ilichezwa hiyo free kick.
Umeona eh? Mpira ulikuja kuanza dakika ya 12. Kwa hiyo kuanzia dakika ya 10 hadi 12 goalkeeper alikuwa anatibiwa hapa.
Iko chini.
Na hiyo ni dakika ya 13.
Alikuwa chini. Sasa tushaingia dakika ya 13. To me there was no foul. Sio kila sehemu goalkeeper akigusana na mpinzani wake akilala chini na kuwa foul. No. Mimi nategemea kwamba referee, kwa sababu huyu goalkeeper baada ya tukio analala chini, atakuwa amehukumu kwamba because the goalkeeper is injured anasimamisha mchezo. Sawa? Kama angeusimamisha kwa sababu goalkeeper was injured, sio amechezewa foul. Naomba uelewe, kuna kuchezewa foul alafu kuna kuumia kwa bahati mbaya. Hapa aligongana na mpinzani wake kwa bahati mbaya akalala. Huu mpira ulitakiwa uanze vipi? Ulitakiwa kuanza kwa drop ball.
Drop ball.
Sasa nikasubiri, hebu ngoja niangalie mpira utaanzaje. Ulivyoanza free kick nikasema kumbe kahukumu foul. Mbona hapakuwepo na foul? Hii foul imetoka wapi? Nikaanza kumfuatilia. Huyu referee ni nani? Huyu referee ni mgeni kwenye ligi kuu. Nadhani hii ndio mechi yake ya kwanza.
Kwenye championship alikuwepo.
Alikuwepo championship, eh? Okay.
Sasa nadhani amekuwa upgraded
Kwa promoted.
Amekuwa upgraded, alafu amekuja kucheza hii mechi ambayo haikumwendea vizuri.
vizuri.
Mimi nitasema tu hivyo kwamba hakuwa na siku nzuri kwenye mechi ya kwanza ya ligi kuu.
Siku mbaya kazini. Ofisi.
Sawa. Naomba tuje tuangalie hii. I hope hii sijaichambua.
Sidhani.
Right? Hii hapa, okay, safi. Safi. Shambulizi hili linakwenda. Faisal Salum kamwekea Sidibe. Mpira umetoka, goal kick.
Lakini haikuhukumiwa goal kick.
Ilihukumiwa? Nope. Ilihukumiwa corner kick. Je, hapakuwepo na offside? Hakika hapakuwepo na offside. Kwa hiyo hata mpira ulivyotoka nani Gore alivyoucheza hivi, Gore mpira ameucheza kweli? Napata mashaka kidogo, hebu ngoja tuangalie. Oh my God.
Sidhani kama Yengo itatupa majibu sahihi. Kuna sasa pia tunakuwa kama assistant referee.
Hapo hapo napata mashaka, sijui kama kulikuwepo na,
Hii haiwezi kutupa majibu sahihi kwa tulipo.
ngoja niangalie hii hapa. Yes, labda hii. Right. Okay. Hii inaweza. Inawezekana.
Yeah, inawezekana.
Inawezekana, yeah.
Very possible.
Inawezekana aliugusa, na ndio maana
Ni nani ambaye alikuwa kwenye nafasi nzuri?
mwenye mamlaka ya kuamua hii.
Mamlaka anayo mwamuzi wa kati kutokana na eyesight yake hapo alipo.
Yes, yuko karibu na nani na hiyo tukio kuliko assistant referee ambaye yuko.
Kujua kama kulikuwa kuna whether slight touch au hakuna kwa assistant, hapana. Sidhani hapo kama angeweza.
Yes.
Alafu ile ni sehemu ya referee, ni zoni ya kwake.
Ni zone yake ile, yes.
Yeah, kutokana na diagonal run yake
Zoni ya kwake kabisa kule. Sasa yeye anaweza kuamua jinsi alivyoona yeye.
Alivyoona, ya. Alikuwa sahihi hapa. No, hakuna shaka katika hiyo. Okay. Naomba hii scenario ya mwisho. Hii nayo ni somo. Kadi ya njano. Situation ya kadi ya njano hapa. Okay. Okay. Emmanuel Martin versus
Alassane Diao.
Diao. Sawa. Dakika ya 24 ya mchezo.
Nne.
Dakika ya 24. Naomba muimaki hiyo dakika ya 24. Alassane hakika kabisa alistahili yellow card. Alimchezea foul. Very clear foul amemchezea Emmanuel Martin. But hebu angalieni scenario hii hapa. Look at this scenario. Hii ilitokea dakika ya 20 ya mchezo. Naomba munisaidie hii na hiyo tuliotoka kuangalia tofauti yake iko wapi? Mwalimu nisaidie hii. Hii iliyotokea dakika ya 20 ya mchezo, hii foul.
Ile ni foul na hii ni njia moja ya foul. Wote huwa amemchezea kwa nyuma, kampwatua.
Deliberately. Am I right?
Sawa na kule kamchezea kwa nyuma vile vile.
Makusudi.
Kwa makusudi tu.
Kwa nini kule yellow card, hapa no card?
Additionally, hii ilikuwa ni promising attack.
You see that? Yes, good. Ah, Goda umekoma. Uko vizuri. Uko vizuri. This was indeed.
Ngoja kwanza, subiri kwanza, nimepewa mkono na mwalimu hapa, subiri kwanza bwana. Uone mzee Mtesa wewe urudishe bwana, hajaona Osman Kazi.
Ah, mwalimu.
Mzee Mtesa, nipe mkono bwana, mzee Mtesa hajaona kama Osman Kazi wewe nipe mkono bwana.
Mimi sijaona mkono bwana. Na kweli sijaiona. Yes, this was a promising attack. Sawa? Hii hapa. Sawa? Hii hapa mpira umerudi pale. Anaondoka. Yes, he was going towards the goal. This was a promising attack. But the referee did not show. Why double standard of decisions? Kwenye tena kwa watu wawili, the same team of people. Huku Emmanuel Martin kamchezea foul Lassana Diao.
Diao.
Kule Diao amemchezea Emmanuel Martin, lakini Diao anaonyesha kadi ya njano, huyu mwonyeshi. Unajenga taswira gani hapa? Eh? No, to me this, nilipoiona hii nikasema, mwamuzi ni mbovu katika utoaji wa kadi. Lakini nilipoona anakuja kumuonyesha Lassana, nikasema mbona kule hakumuonyesha? Nika rewind, nikaenda kuichukua na tukio hii. Nikamwambia hebu ngoja niziunganishe. The referee should always not be biased. Nikikupa glasi ya maji mwalimu Teza, kwa sababu wewe ni mgeni kwenye kipenga cha mwisho, lazima nimpe na host wangu. Wote jamani, mnaongea wote mpate maji na mimi pia nipate maji.
Ah, wewe sio lazima. Sababu umeamua kugawa.
Sasa hiyo ndio inakuwa biasness, kwamba mimi nisipate, nyie wawili ndio mpate. Ah, ngoda.
Mwandazi kukosa shughuli ni kawaida.
Ah, jamani. Unasikia? Cards are meant for players, not for a number of players. For all the players ambao wanachukua part in that match, pamoja na viongozi wao. Huyu unambembeleza, huyu unamfokea. No. Huyu unamwonyesha kadi, huyu humwonyeshi kadi. No. Wote wanatakiwa kuwa treated equally. Foul zinafanana kabisa.
Wahusika ni wale wale. Mmoja anashambulia kwenda kutupa goli, anacheza foul, humwonyeshi kadi aliyecheza foul. Mwingine ambaye anaokoa hatari anacheza foul, wewe yule aliyecheza. Of course inastahili kadi, sitaki kusema kwamba hakustahili kumwonyesha kadi, lakini hii ilitakiwa nayo iende na kadi, yellow card. So the referees should avoid biasness. Hii it's a typical scenario ya kuwa biased kwamba bana huyu muonyeshe kadi, huyu usimuonyeshe kadi. Nakuja kaka, naomba tuhame sasa, twenzetu Geita kwa dada yetu Zahara Michuzi.
Michuzi.
Bana anapambana na timu yake
Mwenyewe anaita Geita ya dhahabu.
eh?
Anaita Geita ya dhahabu.
Of course. Sawa
Nyankumbu hapo.
kaka, kuna watu wamelala pale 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 wamepigwa pale pale.
Nyankumbu. Aisee.
Bwana, uwanja wa Geita vipi bado?
Tamuuliza Zahara umeishia wapi? Dadangu yule, katika dada zangu yule dadangu.
Kaka, yule ni dada wa watu wengi. All right. Penalty. Penalty. 47th minute of the, I mean, additional time of
First half.
first half. Hii sio dakika ya 47 ya mchezo. Dakika ya 47 ya mchezo hii ipo kipindi cha pili.
Kipindi cha pili.
Sawa. No penalty to me. Goalkeeper attempt yake ilikuwa ni kucheza mpira, kafanikiwa kucheza mpira.
Na hoja yake alikuwa anaijenga hivyo kwamba angalia mpira ule kule umecheza.
Yes, mimi nimeucheza mpira. Mwalimu mimi.
Sawa.
Eh?
Yeah, amekwenda amecheza mpira.
Hii hapa.
Unaona?
Okay. Yeah, slide.
Mwalimu Teza, kitu ambacho pengine kwa mtazamo wako unaamini kimemlazimu ama kimemsababisha mwamuzi aamue hii kuwa penalty licha ya mazingira haya ambayo sisi tunaona after replays kwamba mlinda mlango amecheza mpira. Ni mazingira gani ambayo unaamini amemfanya aamue vile? Mwalimu.
Labda kikwazo cha baada ya kucheza ule mpira, ule mguu ukawa stand still, yule mchezaji ikabidi afanye nini? Umzuie
Opponent.
na kuweza kuanguka sehemu ya pili. Nadhani ndio hivyo, lakini mpira ule
Mazingira ya kuona, yani sehemu aliyopo na tukio, alikuwa katika mazingira yaliyomfanya aone kwa usahihi plus distance.
hapana.
Ngoja tuangalie distance yake ya huyo hapa.
Kwanza hata hapa haoni, sio huyo unaona
Ai, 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 ai. She was very foul. She was very far from the, yani hapa attempt yake hapa instead of unajua kila movement of the ball inapotokea kuna,
Was it a counter attack?
no, it's not a counter attack. Sio. Yondan anaucheza mpira kutoka katikati ya uwanja, unaona eh? Umeona eh? Sawa. Alianza kuja vizuri. Hii movement yake alianza kuja vizuri. Sasa hiyo movement yeye alitakiwa aisome. Baada ya mpira kwenda huku, yeye alitakiwa kuongeza mwendo kuja huu mpira ulivyopigwa, yeye badala ya kusimama, unaona anasimama akawa anakimbia kulia kwake. Alitakiwa kukimbia kuja huku mpira ulipo.
kushoto.
Kwa sababu why? Unajua?
Ali anticipate clearance kwamba wao wataclear mpira utahamia upande wa pili.
Yes. Uta anticipate kwamba mpira unakuja hapa.
No, yani yeye ali anticipate kwamba huo mpira baada ya kutua hapo, ali anticipate clearance kwamba huo mpira utakuwa cleared kuondoka kwenye eneo la Geita.
Hapa.
Kwa hiyo labda alikuwa anajiandaa ku move towards goli la KMC kwenda na hiyo move.
Aha. Sasa takusaidia. Wakati wa shambulizi, the referee kuna zone hatakiwi kuingia. In the face of the goal. Kwenye nani uso wa goli hatakiwi.
Uso wa goli, uso wa goli.
Why? Pale kuna heka heka nyingi ya wachezaji. Mpira ukigonga wewe referee ukaingia ndani hapo, you have to avoid that. So Hapa Amina Kyando, hii position alikuwepo. Kulia kwake kuna assistant referee wake. Assistant referee wake atakaye msaidia scenario ambayo yeye alitakiwa kuja sehemu mpira ulipo. Kwa sababu gani? Referee always macho yake yanatakiwa kuwa kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Na ndio maana unaambia the referee at most times anatakiwa kuwa 10 yards from the ball. Ukikimbia kwenda huku ambapo tayari kuna assistant referee, huku unamwachia nani? She had to come, alitakiwa kuja mkono wa kushoto kwake.
Embu iachie hiyo clip tuone assistant alikuwa anafanya nini baada ya hiyo kitu.
Ameenda kwenye corner flag, alikuwa sahihi.
Akaondoka akaingia.
Baada ya maamuzi kutolewa ameenda ametoa.
Akaja kwenye eneo lake.
Kwa sababu haimuhusu yeye, yeye yuko at the other end. Umeona hiyo? So naweza nikasema kwamba no, yani na dada yetu Amina kuna vitu vingi sana. Ningemshauri nani, mkufunzi Martin Sanya amnanhii azidi kumpa mazoezi ya covering of the field, wakati gani anatakiwa kuelekea wapi nini. Hapa clearly goalkeeper kwa bahati nzuri kwa KMC na bahati mbaya kwa Geita Gold, nani alipiga hiyo penalty, mpira ukaenda nje.
Walikosa.
Ingeingia goli ingekuwa Geita amepata goli ambayo alikuwa hastahili kupata. Sawa, labda ingepigwa kona. Of course magoli ni mzuri kwenye vichwa na nini. Goli la kwanza ligi kuu tuliona alifunga kwa kichwa, na kumbukumbu nzuri labda ange, lakini imewekwa penalty kapiga nje.
Yeah.
Kwa hiyo this was a wrong penalty call. Tuje tuangalie goli la pili la KMC.
KMC.
Goli la pili la KMC, there's a call of offside pale. Hii hapa. Goli. Bwana huyu Johora eh? Golikipa ndo Johora eh?
Umeona Abdulhamid Mwalid. Yaani baada ya ile goli kufungwa. Yaani kitendo cha kwanza alichokifanya ni kumwangalia assistant.
Hebu, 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 hebu.
Ameamua ni wewe pay attention kwa Mwalid.
Yes.
Baada ya goli kufungwa, angalia alichokifanya. Umeona?
Ah, very good. Bwana kweli bwana. Kweli. Sasa
Yeye mwenyewe pia alikuwa yeah, kwamba vipi?
na mashaka. Offside sio offside.
Yeah.
Sasa mimi nitakwambia kitu moja. Sina engo ya offside camera. Lakini naomba muangalie mpigaji, utaona huyo anakuja kupiga huo mpira. Sawa? Narudisha mpira kwenye mguu wake. Sawa? Jamani mnaona eh? Hapa wakati mpira unatoka. Mpira hapa ndo unatoka. Au sivyo? Je, kuna mchezaji yoyote wa timu ya KMC ambaye yuko kushoto kwa defender?
Kwenye offside position.
Yupo hata mmoja?
Hayupo.
Amna.
Hamna hata mmoja. Wote wapo upande wa juu. Kwa hiyo wakati mpira unatoka hapakuwepo na mchezaji yote wa KMC kwenye, lakini striker ali-anticipate hiyo nani kwamba huu mpira unakuja hapa, akaenda akajinafasi pale, na mpira kwa sababu ushatoka, the attacker is allowed to move.
Anaruhusiwa
Ali anticipate vizuri, goli la pili likapatikana. Ni goli zuri.
Wanafunzi wakaingia ubaridi. Uangalia wanafunzi kule walivyopoa
Johora. Bwana Johora, haya ndio magoli ya kwanza mawili yamefungwa
kwenye ligi kuu, eh?
eh?
I hope so.
Nahisi hivyo. Mechi tatu alikuwa hajaruhusu goli. Sawa. Okay. Mwalimu, hebu naomba sasa tupate wasa wako.
Ndio. Wasa wangu ni nani? Kamati ya waamuzi chini ya TFF wapange mikakati ya kuweza kuwapa elimu zaidi waamuzi wetu, Sisi chama cha waamuzi wa mpira wa miguu tayari tumeshatengeneza mtaala wa waamuzi wa awali na tutawapelekea wakubwa zetu TFF kiangalia kama kinastahili au hakistahili, na kikistahili na hapa tutakileta mje mkiangalie. Pili, baada ya hapo tunapanga taratibu za kutengeneza mtaala mwingine. Baada mwamuzi akichezesha mwaka mmoja, lazima kuna vitu ambavyo watakavyokuwa anapewa. Mwamuzi wa mwaka wa pili kuna vitu ambavyo tutakuwa tunamuongezea. Mwamuzi wa mwaka wa tatu tutakuwa tunamuongezea. Hata wale waamuzi wanaechezesha dabe kati ya Simba na Yanga kuna vitu vyao ambavyo wao wanatakiwa wapewe. Unajua, pamoja na kusema kwamba elimu haisaidii, lakini naona elimu ni kigezo kikubwa sana cha kuweza kuwa mwamuzi mzuri sana.
Mwalimu
Hayo ni maneno ya mwalimu Hemedi Mteza, na ni maneno ambayo yanatakiwa kuheshimiwa, na kama yanatakiwa kuheshimiwa basi yanatakiwa ni maneno ambayo tunaishi nayo na tunaondoka nayo kwenye kipenga cha mwisho kwa siku ya leo bila kuongeza neno lolote.
Ngoda.
Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, mwenzangu ni Osman Kazi na mwalimu Hemedi Mteza.
Hivi bwana.